Na serikali imeongeza muda wa usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa wiki moja zaidi. Kwenye barua kwa wakurugenzi wa elimu katika kaunti zote, mkurugenzi mkuu wa elimu ya sekondari katika Wizara ya Elimu Paul Kibet amesema hatua hiyo inakusudia kuwapa wazazi na walezi muda zaidi ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaostahili kujiunga na sekondari wamepata fursa ya kusajiliwa katika kidato cha kwanza.
Licha ya foleni ndefu za wanafunzi kushuhudiwa kuanzia Jumatatu katika baadhi ya shule, wanafunzi wote waliostahili kujiunga na kidato cha kwanza hawajasajiliwa.
The data is showing very impressive reporting levels, especially in boarding schools. And in the boarding schools, we have an average of 90%. Unfortunately, there is a very, very sluggish reporting, especially in day secondary schools.
Wizara ya Elimu inakadiria kwamba kufikia Ijumaa, idadi kubwa ya wanafunzi walikuwa wamesajiliwa, huku kaunti ya Kirinyaga ikiongoza kwa asilimia 85. Nazo kaunti za Turkana, Lamu na Tana River zikisajili wanafunzi chini ya asilimia 50.
Those three counties are very low. And it is perhaps even as low as, I think, 40%.
Na ili kuwawezesha wanafunzi wote wajiunge na kidato cha kwanza, serikali imeongeza kipindi cha usajili kwa wiki moja zaidi. Barua kutoka mkurugenzi wa elimu ya sekondari Paul Kibet imeeleza kwamba ili kuhakikisha kwamba watahiniwa wote wa KCPE wa mwaka 2020 wamejiunga na kidato cha kwanza, Wizara ya Elimu imeongeza kipindi cha usajili kwa juma moja zaidi ili kuwawezesha wazazi na walezi kuwapeleka watoto wao shuleni. Aidha, barua hiyo imewaagiza wakuu wa shule kuwasajili wanafunzi wote wakiwemo wale wasiokuwa na karo na kuwataka walimu wakuu kushauriana na wazazi kuhusu mipangilio ya kulipa karo. Hatua ya kuongeza muda wa kuwasajili wanafunzi wa kidato cha kwanza inafuatia ripoti kwamba shule za sekondari za kutwa zimewasajili wanafunzi wachache zaidi. Kulingana na Wizara ya Elimu, hatua hiyo imechangiwa na wazazi wengi kuvutiwa zaidi na shule za mabweni kuliko zile za kutwa. Shadrack Miti, KTN News.